Toka kuna kijana anaitwa Eriko ambaye wanamwekea mabando kwa ajili ya kuzunguka kwenye mikutano ya Chadema. Akiona limejaa namna hii anasema ni AI. Sasa natamani aje aone nguvu ya wananchi wa Karatu. Ndugu zangu, mimi naitwa Asenga. Nilipokuwa boya kama anavyosema Mheshimiwa Lema, kweli nilienda Chauma, na nilipokuwa fala kabisa nikagombea ubunge Moshi mjini kupitia chama hicho. Lakini ndugu zangu, sasa hivi fahamu zimerudi, niko timamu, nimerudi nyumbani kuja kupambana kuhakikisha tunamuondoa Rais Samia na vibaraka wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Lema, sijarudi kuja kugombea nafasi yoyote ya uongozi, lakini usininyime kazi ya kuwasema hawa wanaoharibu nchi yetu hii. Yanayoendelea ndani ya vyama vya siasa hivi vingine, nachoweza kukisema hapa Karatu, chama pekee cha upinzani wa kweli ndani ya nchi hii ni Chadema peke yake. Hivi vyama vingine mnavyoviona ni vyama vya mfukoni ambavyo msajili wanavitumia na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutengeneza uhalali kwamba kuna vyama vya upinzani. Chama pekee yake kilichopo Tanzania ni Chadema peke yake. Nitawaomba ndugu zangu wa Karatu, tukilinde chama hiki kama tunavyolinda mboni ya jicho letu. Tupambane na tuungane kwa pamoja kwa nguvu zetu, ukombozi hauko mbali. Huyu mama na watu wake na damu waliomwaga itanena na wataondoka madarakani siku sio nyingi. Sasa Mzee Lema ameniambia kule hakuna jambo la maana linafanyika Chauma na wengineko. Na jana kulikuwa kuna kikao jana cha makatibu wa mikoa, wamepasuana wakataka kumtandika yule Mpemba. Siku sio nyingi, na nilisema kwenye press yangu wanakuja. Wengi wameshagundua kinachofanyika pale ni utapeli na kurudisha maendeleo ya siasa za nchi hii nyuma. Mimi nawaomba ndugu zangu, kama kuna dhambi ambayo inaniuma roho ni kwenda Chauma. Kama kuna muda ambao ninajutia ni kwenda Chauma. Ni bora ningeachana siasa moja kwa moja. Lakini ndugu zangu, katika majuto hayo nimesema narudi Chadema. Siji hapa kuja kugombea uwenyekiti, ukatibu, chochote sigombei. Lakini nitakuomba Mheshimiwa Lema kama mjumbe wa kamati kuu na wengine, nipeni nafasi ya kuzunguka tuwaseme hawa watu mpaka wakae sawa, wakimbie nchi hii, tubaki na watu halali katika taifa hili. Peoples! Peoples! Shukuru sana ndugu zangu.